Rasmi tunatarajia sasa kujenga majengo mawili. Moja ni soko kuu la hapa Tabora Manispaa, lakini pia tunakwenda kujenga stendi kuu ya Tabora, na mkandarasi anaitwa Sihotech Engineering Company Limited akiungana na AMJ Global Multi Contractors Company Limited. Huyu Sihotech, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kampuni ya Tanzania, ni ya wazawa, na tuna imani kubwa sana kwamba wataonyesha mapinduzi makubwa katika ujenzi wa miundombinu yetu, kwa kuwa miradi mingi ambayo tumesaini mikataba yote ni makampuni ya kutoka China. Tuna imani kubwa kwamba kampuni hii sasa, kwa sababu ni ya kizawa, haitatuangusha, na tayari tuna mfano wa sehemu nyingine ambayo ameanza kufanya kazi, tunaona utendaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa hili pia hatotuangusha kwa hapa Tabora. Gharama ya mradi ni bilioni 19 milioni 952 655 na 995 bila vati, na tunatarajia mradi huu utekelezwe kwa miezi 12 kuanzia tarehe 15 Disemba 2024 mpaka tarehe 14 Disemba 2025.
Na sisi sasa katika manispaa ya Tabora mikataba hiyo imesainiwa leo na inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Inala pamoja na uboreshaji wa soko kuu la mjini kati katika manispaa ya Tabora ambapo mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 19.95. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hakika Mheshimiwa Rais anasikia kilio na matamanio ya ndugu zangu ninyi wa manispaa ya Tabora. Na ndio maana kwa kusikia kilio kile mnaona tayari analeta fedha za kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara, lakini kujenga miradi kama hii, kutekeleza miradi kama hii ambayo inaenda kutunufaisha kiuchumi sisi watu wa Tabora mjini. Lakini kwenye eneo hili nataka niseme maneno ya ziada. Tunafahamu kwamba wakandarasi hawa wanaenda kutekeleza awamu ya pili, miradi ya awamu ya pili ambayo mikataba yake tumetia saini hapa. Lakini kuna miradi ile ya awamu ya kwanza ambayo ni ya barabara kilomita 10.7. Na mkandarasi wetu yule wa awamu ya kwanza, ile kampuni ya Chongqing International Construction Corporation, utekelezaji wake wa mradi hauridhishi. Tayari mimi mwenyewe binafsi nimefanya ziara hapa, nimezunguka kutizama kazi inavyofanyika. Spidi ya utekelezaji wa kazi sio nzuri, na tayari nilitoa maelekezo na wakapewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanajitahidi kuharakisha kazi, kuongeza vifaa, kufanya kazi usiku na mchana, kuongeza masaa ya utendaji kazi ili waweze kwenda na ratiba. Kwa sababu mnapoingia mkataba, naingia mkataba ambao pia unakuwa na ratiba ya utendaji kazi kwa kipindi fulani. Sasa unapokuwa uko nyuma ya ratiba, tafsiri yake unahujumu ile kazi, hautoenda kuikamilisha kwa wakati. Naomba sasa nitoe maelekezo mbalimbali kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Maelekezo ya kwanza, nataka nielekeze maelekezo ya kwanza kwa mkandarasi. Mkandarasi wetu huyu wa leo, hatuna mashaka kabisa, na tumeona wakandarasi wetu hawa, mkandarasi ni kijana kabisa, ametuma timu ya vijana. Kwa hiyo hatuna mashaka kabisa watahakikisha kazi hizi za utekelezaji wa miradi hii inafanyika kwa haraka na kukamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba na mpango kazi uliokubalika, ili wananchi wa Tabora waanze kunufaika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita imewekeza katika manispaa ya Tabora.
Naitwa Engineer Adam Sebastian Sikigoye, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sihotech Engineering Company Limited.
JV na AMJ Global Multi Company Limited, ambazo zote hizo ni kampuni za wazawa wazalendo ambao tumepata neema ya kuweza kupata huu mradi wa kujenga soko kuu la mkoa wa Tabora pamoja na bus stand ya mkoa wa Tabora. Tumejipanga vizuri toka hivi leo, baada ya kuwa tumesaini mkataba huu, tunaanza kuingia site kuweza kutimiza huu mradi. Niwaombe wana Tabora wasio na mashaka kabisa na mkandarasi, ni mkandarasi mzawa ambaye ana spirit ya kufanya kazi. Sisi tunasema ni kazi kazi, hatuna biashara nyingine hapa mjini. Kwa hiyo tunajipanga kuweza kudeliver au kuweza kufanya huu mradi kuanzia hivi leo. Tutaingia site kuanza kufanya kazi na tutaufanya huu mradi kwa wakati kabisa. Tunategemea kutokuwa na ongezeko la muda hata kidogo. Na wana Tabora niwaalike, niwaombe wajipange kuweza kuja kunufaika na huu mradi. Huu mradi ni wa kwao. Waje mafundi, waje mainjinia na watu mbalimbali ambao wenye uzoefu na uwezo wa kufanya hii kazi kwa ubora zaidi, ili tuje tufanye na kunufaika, waweze kunufaika vizuri, kwa sababu mradi huu ni wa kwao. Sitaweza kutamani kutoa mafundi sehemu nyingine kama endapo tuna watu wazuri wa kutokea hapa Tabora. Kwa waje tushirikiane kwa uzuri kabisa tuweze kufanya huu mradi kwa wakati.